Kwa majina naitwa Mwalimu Meshak Mpalanga, meneja wa shule ya Rocks Hill Sekondari ambayo iko Mwanza Mkolani. Na zoezi hili la ukaguzi wa magari ambalo limesimamiwa na RTO wa mkoa wa Mwanza Mama Kotecha, kwa kweli tunamshukuru sana sisi kama wamiliki wa shule na viongozi wa hizi shule zetu, limetusaidia kupata elimu kubwa sana hasa katika usimamizi wa magari ambayo yanabeba wanafunzi kila siku yako barabarani. Wakati mwingine tumekuwa tukiyapeleka kufanya service ya magari, lakini kwa kuwa hatukuwa na elimu ya kutosha, tulikuwa bado hatuwezi kujua kiundani kwamba ni kipi hasa kinatakiwa kifanyike. Chini ya Maveco wamefanya ukaguzi mkubwa kabisa kabisa kabisa, tumepata vitu vingi vya kujifundisha na uwezo wa kusimamia. Kwa kweli tunaahidi kufanya vizuri na tutakuwa wadau wazuri wa usafirishaji.
Mimi naitwa Gadi Mndeme, mmiliki wa shule ya Gadis. Tumejifunza mambo mazuri kwa sababu tumepewa elimu nzuri ya magari yetu sisi wamiliki. Tufuatilie uimara wa magari yetu, tukague kila kitu, magari yetu yawe salama ili tuweze kuwabeba wanafunzi kwa hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo ni jambo la maana sana ambalo wametuelimisha na tukaomba liendelee kila wakati lisikome.
Naitwa Florian Mgishago Mshobozi. Nafanya kazi na kampuni ya Victoria Schools kwa miaka 11 sasa. Kwa hiyo ni mzoefu vya kutosha katika laini hii ya usafirishaji wa watoto na usalama wao. Principally, zoezi hili mimi naliona ni langu na niliona ni sehemu yangu ya maisha, kwa sababu kazi hii ya kusafirisha watoto ndio kazi inayo ni upkeep na inayoendesha maisha yangu. Mazoezi haya yanapokuwa yanaendeshwa mara kwa mara, natamani yaendeshwe mara kwa mara, kwa sababu matajiri walio wengi wanaomiliki mashule ni rigid. Ni rigid katika sensi kwamba dereva unapokwenda kuripoti ubovu wa gari, anaona kama wewe ni mpigaji, kama vile unamuingizia hasara, wewe ni mtambo wa kuingiza hasara kwake, na unakuwa na complaint nyingi, kumbe unatetea taasisi, lakini pia unatetea usalama wa watoto, chombo chenyewe, lakini pia na maisha yetu sisi wenyewe. Ikifanyika hivyo mara kwa mara, labda kwa mwaka ikafanyika mara mbili au mara tatu, eventually hata hao matajiri watazoea, watajua kwamba kumbe kuyaweka magari yetu kuwa thabiti na kuwa imara ni jambo la msingi, na in so doing ndio usalama wenyewe wa watoto na ustawi wa magari yenyewe, lakini na ukuzaji wa uchumi katika ujumla wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.